Tukiendelea ni kwamba baadhi ya wafanyikazi wa sekta ya afya wametangaza mgomo wa kitaifa wakishtumu baraza la magavana humu nchini kwa kushindwa kuzingatia malalamishi yao pamoja na kukosa kutimiza ahadi ya kuajiri kwa masharti ya kudumu wahudumu 7450 wa mpango wa afya bora kwa wote. Muungano wa wahudumu wa afya umesema umepunguza huduma zake kwa hospitali za umma kwa asilimia 60 na ukawahimiza Wakenya kutafuta huduma za matibabu katika vituo vingine vya kimatibabu.
Viva! People's power!
Muungano wa wafanyikazi wa sekta ya afya unaowajumuisha chama cha matabibu, wahudumu wa maabara na wataalamu wa dawa wameanza mgomo wao kote nchini baada ya kutoa ilani ya kufanya mgomo huo kwa baraza la magavana.
We were here last week. We were here 2 weeks ago. And we were here about 5 weeks ago and shared a demand, a 21-day demand notice to the government, reminding them that they had an obligation that they had committed to the universal health coverage staff to ensure that they convert their employment engagement from contracts to permanent and pensionable terms.
But if this is the only way we can communicate with the Council of Governors, then be it. So we are humbly saying on Wednesday, something will take place and there will be a standstill in our hospitals.
Muungano huo umewashutumu magavana kwa kuwapuuza wahudumu hao wa afya.
We have gone to the streets, we have been given the money, and to date, as we are speaking, that the universal health coverage staffs, their contracts ended on 30th of June. They have not been on duty, there is no communication, there is no salary expected this month because the national government and the county governments have already closed the payroll for July.
Miongoni mwa malalamishi yao ni pamoja na
We agreed that they were to sign the CBA immediately after suspending the strike. That was on 2nd of February. And we gave even a room for the counties that are far, are actually at the end of this world. Up to date, they have not signed the CBA.
Wakenya walio na wagonjwa katika hospitali za umma wamehimizwa kutafuta huduma za kimatibabu kwenye hospitali za kibinafsi.
Right from all the 47 counties, all the governments in this country will actually be lacking services right from yesterday. So if you go to Mama Lucy, there are no services. If you go to Pumwani, there are no services. Go to Mbagathi, go to Kuresoi, go to Turkana, everywhere.
Muungano huo pia unataka wahudumu wote wa sekta ya afya kuwa chini ya usimamizi wa serikali ya kitaifa. Kasichana Masha, Darubini.